Siku zote hata wewe mwenyewe unapotaka kuonekana wewe una ufahari, una maisha ya kifahari, una maisha mazuri, ni aibu mwanamke wa umri wako kumuona kwenye mitandao ameposti viazi vya kuchemsha, viazi vya kuchoma, mihogo ya kuchemsha, mihogo ya kuchoma.
Ndiyo.
Umenielewa? Mara nyingi ataposti vyakula vilivyokaangwa, ataposti chipsi badala ya viazi vya kuchemsha au kuchoma. Ataposti miogo iliyokaangwa badala ya miogo iliyochemshwa au kuchoma. Huyo ndo utandawazi. Kwa hiyo madoido ya namna hiyo ndo yanayoathiri katika miili yetu. Kwa hiyo hapa hatuzungumzii tu kiasi cha vyakula vya wanga unavyokula, lakini tunazungumzia kwamba huo wanga umepikwaje.
Ndiyo.
Kadiri teknolojia inavyozidi, madoido yetu ya upishi huongezeka. Kwa hiyo hilo ni moja ya pishi ambalo sisi katika sayansi ya mapishi tunapinga sana. Kitendo cha kuchukua mhogo unauloweka kwenye mafuta unaanza kutokota. Kitendo cha kuchukua kiazi unaloweka kwenye mafuta unaanza kutokotesha. Kitendo cha kuchukua kuku unamloweka kwenye mafuta anaanza kutokota. Kitendo cha kuchukua nyama unailoweka kwenye mafuta unaanza kutokotesha. Halafu huyu mtu akija kuugua shinikizo la damu, tunaanza kusema ni nyama ni mbaya. Tunaanza kusema ni kuku ndo mbaya. Tunaanza kusingizia vitu vingine ambavyo sio. Kumbe kinachouguza sio nyama, kinachouguza sio kuku, kinachouguza ni madoido ya kupika chakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Doido la pili ambalo mimi linanikera sana na nitapenda watu wengi wanielewe, madoido ya kurudia mafuta ambayo watu wameyapikia kukaangia vyakula. Yaani wewe umekaanga samaki katika mafuta dhaifu, mafuta ambayo ni mepesi kuathirika na moto.
Ndiyo.
Mafuta kama alizeti, pamba, soya, mahindi. Tafiti zinaonyesha kwamba yanapokuwa yanatokota kwenye moto mkali huzalisha sumu zinaitwa free radicals. Sumu hizi zinapoingia katika mwili hulemea uwezo wa mwili kuweza kuziondoa. Matokeo yake hizi sumu zinapojaa mwilini zinajeruhi magoti, mishipa ya damu, moyo, ubongo, macho, uzazi na kukuletea ugoigoi na maradhi kibao katika mwili wako.
Ndiyo.
Sasa mtu anachukua yale mafuta ambayo umekaangia jana, anayaacha pale yanajitenga, anakuja anachuja, anapikia tena leo ubwabwa, anapikia tena leo mboga za majani, anapikia vyakula.
Ndiyo.
Na hayo ndo mapishi yanayoongoza kwenye hizi hoteli mnapoenda kula. Angalia watu wengi wanaoumwa maaleji, mapumu, angalia watu wengi wanaoumwa.